Tukielekea Tabora, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe amelazimika kuendesha mahakama ya wazi kwenye mkutano wa hadhara ili kumaliza mgogoro wa wagombea jimbo la Nzega mjini kati ya wagombea wawili wa CHADEMA na wa chama cha wananchi CUF. Katika kinyang'anyiro hicho CUF kilisimamisha mgombea wake Leonard Meza huku CHADEMA kikimsimamisha Charles Mabula, ambao wote walichukua fomu za kugombea ubunge katika jimbo hilo kinyume na makubaliano ya UKAWA. Tupate taarifa zaidi.
Kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika kwenye viwanja vya polisi mjini Nzega, Mbowe anautaka umma kuamua ni kiongozi yupi asimame kwa kuwahoji wananchi hadharani.
Kama viongozi wetu tumewaeleza watafute mgombea mmoja, hawataki kumpata mmoja. Leo tutaamua mmoja hapa kwenye uwanja huu. Mnasemaje?
Mtihani ulikuwa kwa mgombea wa CUF Leonard Meza, ambapo baada ya kuhojiwa umma ulikaa kimya, lakini ilipofika zamu ya Charles Mabula wa CHADEMA umma ukalipuka kwa shangwe.
Ni wangapi katika umma huu wanaofikiri Meza Leonard John kutoka chama cha wananchi CUF ataweza kubeba bendera yetu ya umoja wa UKAWA katika uchaguzi huu zaidi? Wamunge mkono, onyesha mikono juu.
Katika kutafuta ufumbuzi wa mgogoro huo, Mbowe anatoa fursa kwa wagombea hao kujieleza hadharani kulikoni wameamua kuvutana.
Nimejipanga kwa ajili ya huu mji wa Nzega. Nina uchungu kwa ajili yenu. Asanteni.
Sihitaji kuwa na digrii kujua matatizo ya Wananzega. Nimejipanga, nimezaliwa hapa na yafahamu matatizo yenu.
Baadaye suluhisho likapatikana, huku mgombea wa CUF Leonard Meza akikubali yaishe na kuamua kumuunga mkono mgombea wa CHADEMA Charles Mabula.
Tunakwenda kukamata serikali, kuna kazi nyingi kuliko ubunge. Lazima apatikane mmoja kwa sababu hatuwezi kuharibu ushindi wetu.
Kwa upande wake, mgombea urais kwa tiketi ya CHADEMA kupitia UKAWA Edward Lowassa anabainisha kuwa zimebaki siku 49 tu ili Watanzania waamue wenyewe wanataka kuishi maisha ya aina gani.
Bado siku 49 utaamua je upate maji salama au sio salama. Bado siku 49 utaamua upate elimu ya aina gani. Bado siku 49 utaamua kama mchimbaji mdogo mdogo upate huduma gani. Bado siku 49 utaamua ulale kitanda cha namna gani pale hospitalini. Bado siku 49 utaamua ule mlo mmoja au milo miwili au milo mitatu.
Hata hivyo, mwenyekiti wa CHADEMA Taifa Freeman Mbowe ameweka kiporo mgogoro kama huo katika jimbo la Nzega vijijini, ambako pia kila chama kimesimamisha mgombea wake. Katika jimbo hilo CHADEMA kimemsimamisha Joseph Malongo, huku CUF kikimsimamisha Hamisi Katuga, ambapo uamuzi wake utapatikana baadaye.